Uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Yes, hualigani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Karibu katika uchambuzi wa magazeti unaoletwa nami Maria Alphonse kutoka Poncian TV. Ni matumaini yangu tutaweza kwenda sambamba kabisa, lakini pia ni kusihi tu kwamba magazeti ya leo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2023 yameshanifikia, ambapo tayari nipo na gazeti la Mwananchi, nipo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia nipo na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lakini pia nipo na gazeti la Habari Leo, nipo na gazeti la Uhuru, nipo na gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge, nipo na gazeti la Raia Mwema, lakini pia nipo na gazeti la Jamvi la Habari na nipo gazeti la Mwana Sports kwa upande wa michezo. Basi ningependa uwe nami mwanzo mpaka pale nitakapoenda kusema bye bye. Naitwa Maria Alphonse as I said, lakini pia kama bado hujasubscribe hakikisha tu kwamba una subscribe ili uweze kupata habari mpya pale ambapo tunaweka. Sasa twende sambamba, tuweze kuanza na gazeti la Mwananchi hili hapa ambalo habari mpya kabisa na habari kubwa kabisa. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa iliyopewa kichwa cha habari kikubwa ni kwamba kuna tatizo mahakama. Kuna tatizo mahakama. Rais Samia ainanga akisema kuna mambo ya ovyo hasa ngazi za chini. Amtaka jaji mkuu azitupie jicho, wasomi wa sheria wakimkumbusha hata mahakama za juu zina tatizo. Aweka bayana sababu za uteuzi zaidi majaji wanawake. Habari hii utaipata kurasa namba 4 ambayo inahusisha habari za kuna tatizo mahakama. Habari hii utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia Samia aigusa tena UVCCM, amng'oa Kihongosi mzee nje. Ufanisi bandarini da wapaa wabunge walilia uwekezaji. Habari utaipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia habari hii ya Samia aigusa tena UVCCM amng'oa Kihongosi nje, amini mzee nje, utaipata ukurasa namba 6 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pale juu kabisa umeandika 8,000 wajitosa kuwania nafasi 42 za ajira bunge. Habari utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Simulizi mti wa maajabu wa Membe. Simulizi mti wa maajabu wa Membe. Habari utaipata ukurasa namba 16 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Nikiachana na Mwananchi, naomba niende kwenye gazeti lingine, gazeti la Nipashe hapa ambalo ninalo habari kubwa imeandikwa Rais Samia akerwa rushwa mahakama, aibua madudu katika hukumu. Endelea, habari hii utaipata kwenye ukurasa namba 2 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini pia wakili azuia purukushani kortini akizuia wateja wake kukamatwa. Habari utaipata ukurasa namba 2 kwenye gazeti la Nipashe. Marekebisho ya sheria yalivyoleta mageuzi katika sekta madini. Habari utaipata ukurasa namba 3. Lakini pia pale juu kabisa, afariki dunia kwa kujirusha toka gorofani. Habari utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikishika gazeti langu la Majira hapa, habari kubwa pia ni Samia aja na dawa mrundiko wa kesi, ahidi kuongeza majaji ili kuhakikisha upatikanaji haki kwa wananchi. Jaji mkuu anika anavyosaidia mahakama. Naam, habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini pia watu 7 kupoteza maisha katika ajali. Habari utaipata ukurasa namba 4. Serikali yazindua mfumo wa usajili diaspora. Habari utaipata ukurasa namba 7. Mfanyabiashara ahukumiwa kurejesha milioni 312. Amehukumiwa vipi? Habari hii utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Majira. Nikiachana na gazeti, kabla sijaachana na gazeti la Majira, walalamikia tozo ya mazishi na sherehe. Habari hii utaipata ukurasa namba 2, mtazamaji wa Poncian TV kwenye gazeti lako la Majira.
Lakini pia nikishika gazeti la Habari Leo, habari kubwa ni kwamba Samia ashtukia rushwa mahakama za chini. Habari kubwa leo, kama umefuatilia mtazamaji, kuanzia gazeti la kwanza mpaka la sasa hivi ambalo nipo nalo hapa, kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan kuongelea kitu kuhusiana na rushwa ambazo zinaendelea mahakamani. Basi sawa. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Samia ashtukia rushwa mahakama za chini. Habari hii utaipata ukurasa namba 2. Asema kuna mambo mengi ya hovyo, agiza zimulikwe. Lakini pia agusa kesi zinazohusu wafugaji, asifu utendaji majaji wanawake. Habari hii utaipata ukurasa namba 2. Mtanga ateuliwa RC Mara. Habari hii utaipata ukurasa namba 18 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini pia wabunge waitaka PPP bandari da. Habari hii utaipata katika gazeti lako la Habari Leo ukurasa namba 2. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, nikigusa habari gazeti la Uhuru, yapo mengi ambayo yameweza kuandikwa ikiwemo Rais Samia kerwa wanaokiuka haki. Ni wapi hapo? Basi utapata habari hii katika gazeti lako la Uhuru pale mbele kabisa, na ukitaka kuisoma kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Uhuru. Lakini pia wachumi wanasiasa waanika faida kuimarika miundombinu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 14 kwenye gazeti lako la Uhuru. Dr. Mpango aeleza umuhimu wa kuboresha ufadhili wa mradi. Nape aipa muda zaidi kamati ya kutathmini vyombo vya habari. Naam, habari hii utaipata ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Uhuru. Pale juu kabisa, Rais Samia afanya mabadiliko ya ma-RC Kihongosi DC. Habari utaipata katika gazeti lako la Uhuru, ukweli daima, ili uweze kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Nikikamata gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, habari kubwa ni kwamba wabunge waidhinisha kwa kishindo. Wabunge waidhinisha kwa kishindo. Habari hii utaipata ukurasa wa mbele kabisa hapa, lakini pia utaipata ukurasa wa kwanza kabisa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Mahakama za chini za mshtua rais. Habari utaipata pia kwenye gazeti lako la Wamachinga. Kikubwa pia Majaliwa aketi na baraza la mawaziri hazina Dodoma. Habari utaipata katika gazeti lako la Wamachinga. Lakini pia Mpango azitaka taasisi za fedha kimataifa kuweka dira ya maendeleo endelevu. Naam, hilo ni gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Lakini pia nikikamata gazeti la Raia Mwema, habari kubwa ni kwamba mageuzi bandarini, wabunge wataka uwekezaji mkubwa, Profesa Mbarawa atenga mabilioni kuiboresha. Habari utaweza kuipata kwenye gazeti lako la Raia Mwema ukurasa namba 2, mageuzi ya bandarini haya. Lakini pia maboresho kuponya elimu, kuchafuka. Kwa nini kuchafuka? Basi pata nakala yako uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Raia Mwema, naomba niende kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Kikubwa ambacho kimepewa kichwa cha habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari ni kilimo cha kisasa Nyamongo. Ni mpango wa ushirikiano mwema baina ya mgodi wa Barrick North Mara na nchi, lakini pia mkakati waibuka kuzalisha ajira badala kuondoa vijana, kubadili mitazamo wakati na baada ya kuwepo na uwepo wa mgodi. Wanavijiji kutoka vijiji 11 vinavyozunguka mgodi wanufaika. Habari utaipata ukurasa namba 4 kuhusiana na kilimo cha kisasa huko Nyamongo. Lakini pia Rais Samia amtaka jaji mkuu kumulika mahakama za chini. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini pia Samia ashusha mkeka, amteua Mtanda kuwa RC Mara huko. Habari utaipata ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Nikishika gazeti langu Mwanasport kwa upande wa nyuma, lenyewe limeandika Yanga mpya huku Mayele kule Chiva.
Yanga mpya huku Mayele kule Chiva. Habari utaipata kwenye gazeti lako la Mwanasport. Lakini pia ataja sababu mbili Nabi amvuta waya. Okay, habari utaipata kwenye gazeti lako la Mwanasport. Ishu ya Saido Simba Sports Club iko hivi, ipo vipi? Basi utaipata kwenye gazeti lako la Mwanasport. Vita ya Zari na Diamond haiishi. Okay, habari utaipata kwenye gazeti lako la Mwanasport. Lakini pia kilio cha Juventus, kicheko cha Arsenal. Habari utaipata kwenye gazeti lako pia la Mwanasport. Na beki la mabao latajwa Jangwani. Naam, hizo ni habari za sport ambazo utaweza kuzipata kwenye gazeti lako za Mwanasport. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse and see you next time. Thank you so much for your time. Bye bye. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.